Katika jina la Yesu. Maneno hayo ni sala yetu kila mmoja, e Bwana, kwamba utujaze Roho wako Mtakatifu, na hasa katika juma hili ambalo tunaanza semina na mikutano na mafundisho. Mungu, tunaomba utujaze Roho wako Mtakatifu, uturejeshee furaha yako, e Mungu wetu, tukupende wewe, tukufurahie wewe, e Bwana. Asante kwa ajili ya siku hii njema. Tunakuabudu Mungu wetu, tunakusifu, tunakutukuza wewe ambaye ndiye sababu ya kuishi kwetu. Uzima tulio nao ni zawadi tumepewa na wewe. Asante kwa utunzaji wako katika juma hili lote. Asante kwa kutuokoa na mengi ambayo Bwana yalikuja kinyume chetu. Asante kwamba ulitegua mitego mingi ya yule muovu na umetushindia katika mengi. Mengine tuliyaona kwa macho yetu, mengine hatukuyaona, lakini tunajua Bwana, uwepo wetu asubuhi ya leo ni ushahidi tosha ya kwamba mitego imevunjika na nafsi zetu zimeokoka kama ndege katika mtego. Baba, uhimidiwe wewe usiyetuacha, uhimidiwe wewe unayetutetea na kutupigania, uhimidiwe wewe e Bwana ambaye ndani yako tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Uhimidiwe Bwana ufanyaye mambo makubwa kuliko yale tunayoyaomba ama tunayoyawaza. Uhimidiwe kwa ajili ya kila mmoja ambaye amefika katika ibada hii kukuabudu Mungu mtakatifu unayestahili kuabudiwa. Tunaomba Bwana uzipokee sifa za mioyo yetu, tunaomba uyapokee maombi yetu, na wakati huu Bwana tunaomba utulize akili zetu ili tuisikie sauti yako kupitia ujumbe huu. Roho wa Bwana uzungumze na kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo, amen. Nasoma kutoka kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya kwanza mstari wa 13 hadi wa 17. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 13 hata ule wa 17. Nasoma katika jina la Yesu. Kanisa, nasoma katika jina la Yesu. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, "Je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako." Hana akajibu akasema, "Hasha, bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomuomba. Amen. Naomba mketi tafadhali. Mheshimiwa Mkuu wa Jimbo, msaidizi wa Mkuu wa Jimbo, Mchungaji Swai, watumishi wa Bwana mliopo katika ibada hii, wazee wa kanisa, washarika wote wakubwa kwa wadogo, na wasalimu kwa jina kuu, jina kuu kuliko majina yote, jina la Yesu Kristo. Wale wenye amani asubuhi ya leo, naomba nione mikono yao juu. Ni muhimu sana ukajua unapokuwa na amani unapaswa kumsifu Mungu na kumtukuza, maana wako wengine tunapozungumza sasa hivi hawana amani kabisa. Ninamshukuru sana Mungu ambaye ametuwezesha kuonana asubuhi ya leo, ametuwezesha kufika Karatu siku ya jana, watu kwa mamia kwa ajili ya juma la Pentekoste. Tunasema Mungu wetu atukuzwe sana. Mheshimiwa Mkuu wa Jimbo, ninakupongeza sana pamoja na wale wote ambao wanakusaidia, msaidizi wako na wachungaji, kwa maandalizi mazuri sana.
Siku ya jana tulipokelewa vizuri sana, na napenda niwashukuru pia washarika wote wa Karatu mjini kwa maandalizi mazuri ya kutupokea siku ya jana, watumishi wa Bwana kwa juma la Pentekoste. Ninasema asanteni sana sana kwa kila jema mlilotufanyia. Mungu awabariki sana. Wanasema mkiona vyaelea vimeundwa, na najua ninyi ndio mmehusika. Napenda niwashukuru sana. Nawaletea salamu nyingi za mkuu wa Diocese Baba Askofu Dr. Shoo, anawasalimu na kuwatakia baraka za Bwana. Atajiunga nasi wakati tunapoendelea na juma hili, lakini ametanguliza salamu zake. Ninaomba mzipokee salamu na baraka za Mungu kupitia kiongozi wetu. Kwa siku 8 tutakuwa kwenu. Tumetumwa kutangaza habari njema, na ninashukuru sana kuona habari njema zinatangazwa. Kwanza nisisahau, tumeona kishindo cha kwaya ya Ufunuo. Hebu wapeni makofi mengi sana. Si ndio wale wanaume ndio wanaitwa Ufunuo, si sawa? Tumeona kishindo chenu, Bwana awabariki sana. Naomba muendelee kuchanua hivyo kwa utukufu wa Bwana. Mchungaji kiongozi, nimefurahi pia kusikia mmefanya matendo ya udiakonia kwa ajili ya ndugu zetu ambao wamepatwa na changamoto, na nyote mnajua changamoto hizi zimekuwa maeneo mbalimbali. Hata kule Moshi kuna watu wamepoteza uhai na watu wamepoteza makazi. Kwa hiyo ninashukuru sana kwa kila mmoja ambaye ametoa sadaka yake na yule ambaye ataendelea kutoa, kwa sababu huo ndio utumishi ambao Kristo alituachia kulingana na Injili ya Mathayo sura 25. Naomba sana kama hujaguswa kushiriki katika utume huo mwema, tafadhali ushiriki kwa ajili ya kuwasaidia wenzetu katika kipindi kigumu ambacho wamepitia. Pia ninachukua nafasi hii kuwapongeza sana usharika wa Karatu mjini. Nimesikia jinsi ambavyo mnamtumikia Mungu kwa bidii nyingi kupitia matangazo ya usharika, na ninaomba umgeukie jirani yako mwambie Mungu akubariki kwa utumishi wako. Namwambie huku unatabasamu. Sio ukimwambia unanuna anafikiria umemkosea nini. Hebu rudia tena. Unajua kanisani ni mahali pa kufurahi. Haleluya. Basi tuingie katika somo letu ambalo tumepewa, lina kichwa kinachosema Mungu anasikia kuomba kwetu. Mungu anasikia kuomba kwetu. Na nilipo tafakari jinsi kichwa hiki kilivyowekwa, nikakumbuka wimbo 259 kwenye vitabu vyetu ambao unaitwa Yesu ni rafiki yetu. Na fungu la pili linasema ukijaribiwa sana. Ningeomba tuuimbe. Fungu la pili, ukijaribiwa sana, ukiona mashaka, usihangaike. Maneno hayo ni ya muhimu sana kwa sababu yanatusaidia kufafanua kichwa cha juma ambacho tumepewa. Ukijaribiwa sana, ukiona mashaka, usihangaike sana, usikome kumwomba. Yeye ni mwema kabisa wa kutuhurumia. Atujua tu wanyonge, husikia kuomba. Tunzi wa wimbo huu anatuambia yeye ni mwema kabisa. Haleluya. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema na kila wakati. Anasema yeye ni mwema kabisa wa kutuhurumia, atujua tu wanyonge, husikia kuomba.
Asubuhi ya leo tunapotafakari juu ya ujumbe huu, Mungu anasikia kuomba kwetu, maneno haya ya wimbo huu yanaendana na kichwa cha juma, Mungu anasikia kuomba kwetu. Nikamkumbuka mama mmoja tena kule Kenya anaitwa Kathy Praise, aliimba wimbo wake mzuri sana, yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi. Hebu turudie, yupo. Hapa tunawapata wale ambao huwa wanasikiza za duniani zaidi. Hebu turudie. Si unajua kuna wale wengine hizi hawazisikii sana, wanasikiza zile za upande wa pili. Hizi zina ujumbe muhimu sana. Yupo Mungu asikiaye maombi. Haleluya. Of course yule mama anaimba vizuri, ujumbe huo ukiusikiliza unaendana na kichwa cha juma hili kwamba Mungu anasikia kuomba kwetu. Kama unakubali sema amina. Ndugu zangu, somo hili ambalo tumepewa katika Samueli linatufundisha kisa cha mama huyu aliyeitwa Hana ambaye alikuwa amekosa mtoto, na tunaona jinsi ambavyo aliweza kuchukua hatua ya kumwendea Mungu. Na kwa kweli tuna nafasi ya kujifunza mambo muhimu yanayohusu maombi katika somo hili. Katika mengi ambayo somo hili linatufundisha, naomba tutazame mambo machache. Jambo la kwanza, tunajifunza kwamba sio kila jambo gumu tunalopitia limetoka kwa shetani. Kuna mtazamo wa watu wengi kwamba yale magumu tunayopitia yametoka kwa shetani. Na katika kila gumu tunalopitia tunamuona shetani. Lakini mtazamo huo katika somo hili unaonekana ni mtazamo usio sahihi. Na tunaambiwa katika ule mstari wa 5 na wa 6 katika sura hii, anasema mstari wa 5 na wa 6, lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Nani alikuwa amemfunga tumbo? Ni nani? Bwana. Katika hali ya kawaida watu wangesema ni shetani ndiye alikuwa amemfunga huyu mama tumbo asizae, lakini Biblia inasema Bwana ndiye alikuwa amemfunga tumbo. Kiendelea mstari wa 6 anasema ila mwenzake humchokoza sana hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Ndugu zangu, sio kila gumu tunalopitia limetoka kwa shetani. Tunaona aliyekuwa amemfunga tumbo huyu mama aliyeitwa Hana, mke wa Elikana, sio shetani. Biblia inasema ni Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Kuna mhubiri mmoja ameandika kitabu chake, jina lake anaitwa Rick Warren. Rick Warren anasema Mungu anatumia mambo magumu kutengeneza tabia zetu, kutengeneza misuli yetu ya imani, kutengeneza maisha yetu. Mungu anatumia mambo magumu kuliko yale ya furaha. Na Mungu anaporuhusu mambo magumu kama hili aliloruhusu kwa Hana, unaona jinsi Hana alivyolikaribia. Ndugu zangu, Mungu anatengeneza nyakati ngumu katika maisha yetu akiwa na kusudi la kutusaidia. Nilipata kuishi kwenye mji mmoja na tulikuwa na mtu mmoja tulikuwa tunasali naye, alikuwa ni mtu mwenye cheo kikubwa, sitataja jina lake. Na huyu baba alikuwa ni mtu ambaye amejaa zaidi hali ya kujiona na kiburi na mamlaka yake na uwezo wake wa kiuchumi na cheo alichokuwa nacho vilimfanya akajisikia yuko juu ya kila mtu. Nakumbuka siku moja ikisomwa taarifa ya fedha kwenye usharika wetu mahali pale nilipokuwa naabudu, Nikiwa tu msharika miaka mingi iliyopita, huyu baba alisimama akauliza swali, na mchungaji alipokuwa katika kujibu, huyu baba alirusha mikono akasema, siwezi kusikiza mambo ya kipumbavu. Akaondoka, akawasha gari yake, akaenda nyumbani. Na tulihuzunishwa sana kila mmoja namna huyu baba alivyokuwa anaonesha mwenendo usiopasa imani ya Kikristo. Lakini miezi michache baadaye, huyu baba alipigwa na jambo gumu katika familia yake. Binti yake alikuwa anampenda sana, alipagawa na pepo. Na alipotazama hali ambayo binti yake alikuwa anapitia, binti alikuwa, ninyi mnafahamu wale ambao mmeona watu waliopagawa na pepo na jinsi Biblia inavyoeleza, alikuwa anarushwa upande huu, anarushwa upande huu, anarushwa kwenye kiti, na hata akishikiliwa ana nguvu za ajabu za giza ambazo ilikuwa ngumu kumshikilia. Na nataka nikuambie, wakati ule cheo chake hakikuweza kusaidia binti huyo ambaye alikuwa akiteswa na pepo. Uwezo wake wa kifedha haukuweza kusaidia mateso haya ambayo binti yake alikuwa anapitia. Lakini lilihitajika jina moja, jina la Yesu, kumsaidia binti huyu. Na jina la Yesu yeye hakuwa nalo, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye tungesema kwa lugha ya kigeni, he was so full of himself. Alikuwa anaona wengine wote hawana maana, hawajui kitu, hawana uwezo wa kifedha. Na kwa hiyo alikuwa nadhani kwamba dunia hii ni yeye mwenyewe ndiye anayeweza kila kitu. Na nakumbuka nikimuona siku ile akija kanisani, nilipata nafasi ya kuwepo, nilikuwa mwanafunzi, jinsi ambavyo alikuwa mdogo, jinsi ambavyo Mungu alitumia tukio lile la binti yake kumtengeneza huyu baba kutoka kuwa mtu aliyejaa kiburi kikubwa na kumfanya mtu ambaye ni mnyenyekevu. Baba huyu alijishusha na alikuwa katika hali ya uhitaji mno. Kila alipomwangalia binti anayempenda anavyoteseka, aliwageukia mchungaji na wale wengine waliokuwa pale kwenye maombi kwa hali ya kujishusha mno, kwamba fanyeni mtakaloweza kufanya, binti yangu aweze kutoka katika mateso haya. Na Mungu asikiaye maombi alimfungua yule binti kwa jina la Yesu. Lakini haikuishia hapo. Nimekuambia Rick Warren anasema Mungu hutumia matatizo kututengeneza tabia zetu. Haikuishia hapo. Baba huyu nilimuona wiki moja baadaye akiwa mtu mwingine tofauti kabisa. Tulikutana jioni kwenye maombi mahali fulani, na huyu baba alikuwa amevua vyeo vyake vyote, alikuwa amevua ufahari wake wote, alikuwa amevua majivuno yake yote, alikuwa amevua kila ambacho alikiona cha thamani kwake, alikuwa amevua. Na alikuwa anasema kama Yohana, mimi nipungue, wewe uzidi. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Alikuwa anasema namna hiyo kiasi ya kwamba wakati wa maombi sisi wengine tungekaa tukiomba, sisi wengine tungesimama tukiomba, lakini sikumbuki kumuona yule baba akiwa amekaa kwenye kiti, sikumbuki nikiwa nimemuona yule baba akiwa amesimama saa ya maombi. Nakumbuka nikimuona akiwa amepiga magoti na kusujudu hata nchi, maana Mungu amejifunua kwake. Kwa Mungu huwa anatumia magumu mengine anayoruhusu katika maisha yetu ili atuvute karibu naye, ili atengeneze tabia zetu. Na kwa hiyo sio tafsiri sahihi kumuona shetani katika kila gumu tunalokutana nalo. Mnanielewa watu wa Mungu? Ni makosa kufikiria kwamba kila gumu linalotupata ni shetani amelisababisha. Biblia inatuambia Waisraeli walimnung'unikia Mungu na Musa, na Mungu aliruhusu nyoka wa moto wa waume watu wale. Na maandiko yanasema watu wengi wakafa. Na Musa wale watu wakamwendea Musa wakamwambia, tumefanya dhambi, tuombee kwa Mungu atuondolee nyoka hawa. Hawakusema Musa tukemee shetani aliyeleta nyoka wa moto. Walisema tuombee kwa Mungu, kwa sababu haikosi hawa nyoka wa moto wanaotuuma Ni Mungu amewaleta kwa sababu tumemnung'unikia. Huenda wakati mwingine hatuna mioyo ya shukurani, huenda wakati mwingine tumejaa manung'uniko, na Mungu anaweza karuhusu nyoka wa moto akatuuma. Naomba nitoe rai asubuhi ya leo, usijenge tabia ambayo wahubiri wengi wa leo wametujengea ya kumuona shetani katika kila gumu tunalopitia. Mungu aweza kuwa katika gumu tunalopitia kwa sababu anataka kututengeneza na kutuvuta karibu naye. Na nikwambie, tabia ya mwanadamu imethibitika ya kwamba mwanadamu nyakati za kutikiswa ndiyo anamrudia Mungu zaidi. Nyakati za kutikiswa ndiyo anajisogeza karibu zaidi na Mungu. Na mimi nataka niwaambie asubuhi ya leo, katika somo hili tunajifunza ya kwamba kupitia magumu ambayo huyu mama alikutana nayo, alimkimbilia Mungu. Lakini jambo la pili ambalo tunajifunza katika somo hili, ukiwa unapitia magumu na ukashikwa na hisia, watu wasiojua unayopitia hawatakuelewa. Wanaweza kuwepo watakao kudhihaki, wanaweza kuwepo watakao kucheka, wanaweza kuwepo watakaosema umechanganyikiwa. Na hii ilimpata pia mama huyu anayeitwa Hana. Alikuwa ameshikwa na hisia na alikuwa katika hali ya kuomba, na kuhani Eli hakutambua magumu ambayo huyu mama anapitia. Na kuhani alimuuliza swali, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Mama huyu yuko katika hali ya maombi, ameshikwa na hisia kwa ajili ya lile gumu analopitia. Mimi nataka nikwambie, ukiwa umeshikwa na hisia, yumkini kwa sababu ya maovu ambayo umepitia, na Roho wa Mungu anazungumza na wewe, na uko katika hali ya maombi ya toba na kulia, wako ambao hawatakuelewa, wako ambao wanaweza kafikiri umechanganyikiwa, wako ambao watakudhihaki kama kuhani alivyomdhihaki huyu mama. Anamwambia, mama, utaacha lini divai yako? Lakini kumbe mama huyu alikuwa ameshikwa na hisia kwa sababu yule mke mwenzake Penina anamchokoza na tumbo lake limefungwa na hakuona hata uzuri wa chakula. Mara nyingi hakula. Hata mmewe Elikana akamwambia, sasa mama, hivi mimi sio wa muhimu kwako kuliko watoto 10? Lakini mama huyu uso wake ulikuwa umekunjamana, alikuwa ameshikwa na huzuni kwa sababu hajapata baraka ya mtoto. Ndugu zangu, tunaposhikwa na hisia tunaweza tukajikuta hatueleweki mbele za wale wasiojua yale magumu tunayopitia. Lakini jipe moyo mkuu, utakuwa unaeleweka na Mungu wako. Na jambo ambalo ningependa kumalizia nalo somo hili, tunajifunza kwamba tunapoelemewa na magumu katika maisha haya, tuende wenyewe kwa Bwana. Tuende wenyewe kwa Bwana. Hebu naomba tuseme maneno hayo, tuende wenyewe kwa Bwana. Naomba tena turudie, tuende wenyewe kwa Bwana. Hapa nazungumza na wale ambao wamezoea kutangatanga kwa manabii. Sijui kama wako hapa. Kama wapo, kuna ujumbe unaowahusu hapa. Kabla haujakimbia huku na kule kutafuta kuombewa, nenda mwenyewe, maana yeye asikia kuomba. Kabla haujaumizwa na hao wanaojiita manabii, tena wengi ni manabii feki, kabla haujatendwa mabaya zaidi, chukua mfano wa Hana, mwanamke mwenzako. Tena yeye aliishi kwenye Agano la Kale, ambao kwenye Agano la Kale ilikuwa ukipata shida unakwenda kwa wale wachache ambao wamepakwa mafuta kwa ajili ya kuwahudumia watu. Ingawa aliishi kwenye Agano la Kale, bado alijifunza kwenda mwenyewe kwa Bwana. Si zaidi sana wewe na mimi ambao tunaishi kwenye Agano Jipya, na pazia la hekalu lilipasuka ili kwamba sote tuende wenyewe. Watu wa Mungu, wa mama wa Karatu, ninawaasa njooni wenyewe kwa Bwana.
Wa baba wa Karatu na washarika wote kwa pamoja, kabla hujaenda kwa nabii ili akakutabirie, ili akakuombee, nenda mwenyewe kwa Bwana. Nasema nenda mwenyewe kwa Bwana. Lile fungu la tatu la wimbo 259 naomba tuliimbe. Ukipatwa na majonzi ya kulemee sana, moyo ukisikitika, Yesu akusikia. Watu wakikusimanga kama Penina alivyomsimanga Hana. Ukirushwa na dunia, yumkini huko hapa unarushwa na dunia, ofisini kwako unarushwa na dunia, majirani wanakurusha huku na kule, bosi wako anakurusha huku na kule. Nisikilize, mtunzi wa wimbo huu anasema Yesu akukumbatia husikia kuomba. Hizo ni habari njema. Haleluya. Ukipatwa na majonzi ya kulemee sana, moyo ukisikitika, Yesu akusikia. Watu wakikusimanga, roshwe na dunia, Yesu akukumbatia, husikia ku. Huyu mama anatufundisha jambo. Mstari wa 15, Hana akajibu akasema, hasha bwana wangu. Maana kuhani amemwambia wewe umelewa, umekunywa divai. Huyu mama anajitetea anasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni kwa sababu ya haya ninayopitia. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Makofi mengi kwa mama huyu Hana. Washarika wapendwa, leo tuna washarika wengi wa KKKT ambao wanazunguka hema moja kwenda hema nyingine. Asubuhi ya leo Bwana akuponye kwa jina la Yesu. Ya kwamba pazia la hekalu lilikwisha pasuka, njoo mwenyewe madhabahuni, sema na Bwana. Maana yuko Mungu ajibuye maombi, yuko Mungu asikiaye maombi. Ndugu zangu, mama huyu akamimina moyo. Bwana anawatafuta wamama watakaomimina mioyo yao mbele zake. Kama ni kwa ajili ya watoto wao, badala ya kwenda kuzunguka kwa manabii feki, njoo mimina moyo wako kama Hana. Alafu utakutana na kuhani anaitwa Fanuel Sipu, na mstari wa 17, kuhani alichofanya alimtamkia tu baraka. Biblia inasema ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomuomba. Haleluya! Unaona hapa kuhani hakuwa na haja ya kumwombea kwa sababu huyu mama ameshamimina moyo kwa Bwana. Kuhani alichofanya ni kumtamkia kwamba nenda zako, Bwana akujalie sawasawa na haja ya moyo wako. Wangapi wananielewa? Kwa hiyo wale ambao mnazunguka kwenye manabii huko mkiombewa, huu ni ujumbe wenu, acheni. Bwana anawasubiri madhabahuni, mseme wenyewe yale mnayopitia. Na unaposema kwa njia hiyo, Bwana anakuimarisha maisha yako ya kiimani, Bwana anakuinua, Bwana anakutia nguvu. Na kuhani Fanuel Sipu yeye atakuwa tu na kazi ya kukutamkia, enenda pokea sawasawa na haja ya moyo wako. Haleluya! Na hilo halitamshinda mchungaji Sipu, yeye tu atakuwa anatamka, ili mradi amekukuta unamimina moyo wako mbele za Bwana, atasema mtumwa wa Bwana, enenda na iwe kwako sawasawa na haja ya moyo wako. Atamwambia hata mwalimu huyu ambaye amekuja hapa, mwalimu mkuu wa jimbo, atamwambia enenda, Bwana atakupa na mwaka mwingine wenye heri na afya tele. Atawaambia na wale kina Ngomuo waliokuja hapa, enendeni, Bwana atawategemeza na atawarudishia tena faraja. Atawaambia na wengine watakaokuja madhabahuni pa Bwana, Asubuhi ya leo, sio kila gumu unalopitia limetoka kwa shetani. Asubuhi ya leo elewa, unaposhikwa na hisia kwa sababu ya yale magumu unayopitia, sio kila mtu atakuelewa. Mama huyu walimdhihaki wakamwambia, wewe umelewa kwa divai. Tena anayemwambia hivyo ni kuhani. Yule mama akajitetea akamwambia, mheshimiwa, mimi wala sijaonja divai, lakini nimemimina moyo wangu mbele za Bwana. Asubuhi ya leo, mimina moyo wako mbele za Bwana, na yuko Mungu asikiaye maombi. Amen. Tuombe. Mtakatifu Mungu Mwenyezi, asante kwa ajili ya ujumbe huu ambao unatufundisha ya kwamba Mungu unasikia maombi. Naomba umpe kila mmoja utayari wa kuja madhabahuni mwako kuomba tunapotikiswa na magumu katika maisha yetu. Asante kwamba ni fursa unatupa ya kusogea madhabahuni mwako, kumimina mioyo yetu mbele zako, kukushirikisha yale ambayo tunapitia. Asante kwamba ahadi yako, e Bwana, ni kujibu maombi yetu. Tukirushwa na dunia, tukisimangwa, tusaidie Bwana, tusiende mahali pengine popote, tusitafute msaada kwa wanadamu. Tusaidie tuje tumimine roho zetu kwako, maana upo Mungu usikiaye maombi. Ulimsikia Hana ukampa mtoto Samueli, na ni hakika utamsikia yeyote, e Bwana, anayeomba na kumpa haja ya moyo wake, katika jina la Yesu Kristo, amen. Naomba turudie tena lile fungu la tatu. Ukipatwa na majonzi ya kulemee sana, moyo ukisikitika, Yesu akusikia. Oh.